Ndugu msikilizaji na mtazamaji, popote mahali unapotazama runinga hii, nataka kukuletea tena mada hii kuhusu kichwa kinasema aya ndani ya Biblia ambaye shetani akizisikia apendi kabisa, na pia shetani atakuogopa sana, atakaa mbali na wewe akijua unazifahamu aya hizi ndani ya Biblia. Ziko nyingi, lakini nimechukua baadhi tu ili ujue shetani jinsi anaziogopa aya hizi. Aya hizi ni gani? Nitafafanulia kabla sijafafanua, maana watu wengi wanaposikia shetani wajamjua shetani ni nani ama ni mtu gani. Shetani kwanza, mara ya kwanza hakuwa anaitwa shetani. Huyo alikuwa ni malaika mkuu sana kule mbinguni aliyotiwa mafuta kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hasa sekta ya uimbaji na kupiga vyombo. Kwa mujibu wa kitabu cha Ezekiel sura 28 aya ya 11 hadi ya 14 utapata habari hizo za huyu shetani. Hata kitabu cha Isaya sura yake ya 14 aya yake ile ya 12 hadi ya 14 pia utapata habari za shetani huyu. Wakati huo alikuwa anaitwa Lucifer, kanaongoza mambo ya uimbaji, lakini alipoonekana ni muasi aliwashawishi malaika wengine kule mbinguni na kuweza kumwasi Mwenyezi Mungu. Na alipoasi akaitwa jina Ibilisi. Ibilisi inamaanisha adui wa Mungu, shetani inamaanisha ni muongo. Na amepewa majina mengi kama mkuu wa ulimwengu huu, wapepo wabaya, na Kiarabu anaitwa jini, wanamuita jini ama aljini. Watu wengine wamebishana wakisema jini ni mwingine na shetani ni mwingine, lakini ni makosa. Soma pia Qur'ani ile sura ya 18 aya ya 50 utaona shetani ni miongoni mwa hao majini. Kwa hivyo wote ni kitu kimoja. Lakini shetani huyu hana umbo kamili, anaweza tokea umbo lolote la nyoka au hata punda, anaweza chagua umbo lolote, hana kiwiliwili. Na wanakaa mahali kama vile makaburini, hata mapangoni, baharini, anapenda hata juu ya paa ya nyumba na mahali popote atapenda pepo. Sasa pepo huyu pia anatumia hata wanadamu kuweza kuzichukia aya fulani ndani ya Biblia ama kuzitafsiri vibaya ili kuwapotosha watu wa Mungu. Ndio maana nawaletea aya hizi ambazo shetani akizisikia huwa anaogopa na anakuchukia ama anakaa mbali na wewe atakugusa. Na aya zenyewe zinapatikana ndani ya Biblia. Aya ya kwanza, ningependa msikilizaji, popote mahali ulipo, chukua kalamu yako na daftari, inamaanisha kitabu, huo unanukuu moja kwa moja, zitakusaidia pia wewe kufahamu mambo haya. Aya ya kwanza ambayo nitawasomeni mbele yenu ni kitabu cha Mathayo sura 26 aya ya 41 ambayo inasema hivi: kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Ni maneno ya Bwana Yesu. Alitaka watu wakeshe wakiomba ili waweze kuongeza imani ili kutoingia majaribuni. Maana bila maombi na bila kukesha dunia hii hautaweza toboa. Shetani yuko. Maana alipotupwa chini, vile nimesema hapo awali, hakuja peke yake. Alikuja na wafuasi wake, ndio hawa mapepo. Unaona majina mbalimbali, kusoma vitabu vya dini ya Kiarabu wana majina kama Marwan, Maimuna, Azazil. Utakuta wengine wanaitwa Makata, wengine wanaitwa Alata. Wana majina mengi tu, na kazi yao yote ni kuwadhuru watu wa Mungu ama kutowatia imani wasifate maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya, hii shetani hapendi akijua unaifahamu. Aya nyingine inayofuatia ni kitabu cha Yeremia sura yake 23 aya yake 23. Inasema hivi: mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Mara nyingi shetani anataka ujue ya kwamba hakuna Mungu ama Mungu hayuko karibu na wewe, ili kukutia wasiwasi, ili ndio aweze kukuwahi. Lakini akijua Mungu anasema wewe uko karibu, shetani anakaa mbali sana na wewe, anajua umshamuelewa mipango yake. Aya inayofuatia ya tatu ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura hii ya 4 aya yake ya 4, ambayo nakusomea msikizaji uelewe haya ambazo shetani anaogopa kabisa. Inasema hivyo: nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yeye aliye ndani ya watu wa Mungu ni Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu anawakilisha Mungu au Yesu. Yeye ni mkuu zaidi. Unaona, yeye ni mkuu zaidi kuliko huyu wa dunia ambaye akimaanisha ni roho wabaya ama shetani. Kwa hivyo shetani akijua umeyafahamu haya, anakaa muoga kabisa, hata wewe hawezi kukusogolea. Anajua umemfahamu ila zake. Aya nyingine inafuatia ni kitabu cha Yakobo sura ya 4 aya 7 ambayo inasema hivi: basi mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Umeona? Shetani akijua Mungu ameshatoa uelekezo ya kwamba mtii yeye na mpinge, mtii Mungu na mpinge shetani, shetani hata ana haja na wewe kabisa. Shetani huo utoroka na kukaa mbali. Aya inayofuatia ambayo ni ya 5 inasema hivi, ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13. Inasema hivi: jaribu alitawapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Yaani shetani akijua kwamba kweli tutapata majaribu, lakini Mungu ni mwaminifu, atatoa mlango tustahimili majaribu yale na tupate mlango wa kutokea. Shetani huwa anaogopa sana, anajua haya hii inakuza imani yako, inakuwa ngumu, inakuwa strong kwa Mungu. Shetani huwa hapendi aya kama hii uielewe kabisa. Aya nyingine inayofuatia ya 6 ni kitabu cha Zaburi sura ya 50 aya yake ya 15 ambayo inasema hivi, msikilizaji: ukaniite siku za mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Yaani Mungu anataka wakati tutakuwa tuna mateso, tuna shida, tuna dhiki, tumuite yeye Mungu na yeye atatuokoa, alafu na sisi tutamtukuza Mwenyezi Mungu. Hiyo shetani huwa anaogopa kabisa akijua unafahamu hivyo. Aya nyingine shetani anaogopa ni kitabu cha Petro wa kwanza 5:8-9. Inasema hivi: muwe na kiasi ya kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Shetani anaogopa. Tunaomba tukeshe na tuwe tukiomba, maana shetani anazunguka zunguka akitafuta watu wawameze. Aya nyingine ambayo shetani anaogopa ambayo ni ya 8 ni kitabu cha Mathayo 17:21 ambayo inasema hivi: lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kwa kufunga. Sangine mtazamaji na msikilizaji, una shida, umeomba haitoki, unafanya nini? Inatakiwa uchukue saumu, yani ufunge kutokula chakula, ndio jambo lile liondoke. Aya nyingine inayofuatia 9 ni hii, Wakolosai 3:16 inasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Yaani neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu. Yaani shetani anajua ukisoma neno la Mungu likiwa kwa wingi hautaweza potoshwa na hawa watumishi wake, pia wanajiita manabii ama mitume ama watumishi wa Mungu. Anajua, na akijua umefahamu hayo, shetani huwa ni muoga kabisa hizo karibia. Aya inayofuatia nyingine ni kitabu cha Marko 1:35 ambaye inasema hivi: hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Huyo ni Yesu alituonyesha mfano. Asubuhi na mapema, ile sala asubuhi ni sasa ni Yesu ama malaika wake wanatawala anga. Na ukijaribu kuomba asubuhi, ikiwezekana saa 10 ya usiku, saa 11, hata ikiwezekana saa 6 za usiku, wewe umemwahi. Watu wale kutupa kafara zao kufanya nini, zote hawatakupata. Yesu ndiye atakaa na malaika wake wanatawala nini? Anga. Aya nyingine inayofuatia ya 11 ambayo shetani anaogopa kabisa ni kitabu hichi cha waraka wa Yohana wa kwanza 4:1 inasema hivi, inasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Shetani maana hii aya inamlenga yeye kabisa na watumishi wake. Ndio nikasema pale awali ni pepo na anatumia hata watu. Kwa hivyo anajua kijua hii utakuwa wewe uamini kila mtu akija ati nimetumwa na Yesu, mimi mtumishi wa Yesu, anajua utamjua. Nataka kaa kando na wewe, anajua wewe ni mwerevu, anataka afate wale watu ambao hawajui. Aya ya 12 ambayo inafuatia, shetani anaogopa sana na akijua umejua na kambali na wewe, ni kitabu kinaitwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 13 ambayo inasema hivi: na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Maana shetani anataka ujiamini wewe ni mdhaifu, ana akutie udhaifu, yaani ujione uwezi. Lakini maandiko yanatuambia tunaweza mambo yote katika yeye nani? Bwana Yesu ambaye anatutia nani? Nguvu. Hizi aya shetani akijua unazijua, shetani huwa anaziogopa kabisa. Aya itakayofuatia ni kitabu hichi kizuri sana cha Waefeso, Waefeso 6 aya yake ya 10. Hapa ameongea, tukifika mpaka ya 15 taisoma haraka. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Aya yake ya 11. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za mamlaka, juu ya wakuu wa giza ili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14, basi simameni ali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Maana yake nini? Silaha ni neno la Mungu. Silaha nyingine ni maombi. Silaha nyingine ambayo mtu anaweza kujiamini nayo ni kuchukua saumu, kufunga, neno la Mungu, maombi, hizo zote ni silaha. Kwa hivyo shetani akijua unajua hivyo, yeye huwa anaogopa sana, hawezi kukukaribia. Nyingine ambayo shetani anaogopa ni kitabu cha Isaya 41 aya yake ile ya 10 na 13 ambayo inasema hivi: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naamu nitakusaidia, naamu nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. 11, tazama wote waliona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. 12 anasema utawatafuta wala hautawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu kwako, kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Hiyo shetani anaogopa kabisa. 13, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nitakuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Aya hizi shetani huwa anaziogopa kabisa akijua unazifahamu. Ingine ni Waibrania 11:6 ambaye inasema hivi: lakini pasipo imani, Waibrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Yaani mara nyingine tunaamini Mungu hayuko, najua Mungu hatujamuona, lakini lazima tuamini yuko. Sasa tukiamini kwa imani, imani hiyo hata tunapoomba jambo, Mungu anajua hawa watu wana imani thabiti kwangu na nitawasaidia. Haya nyingine nzuri ni Zaburi 34:7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Yaani wale wanamcha Mungu wanafanya kituo. Yaani inakuwa ni wewe mahali ulipo mcha Mungu, malaika wa Bwana yani wanafanya kituo hapo. Wakifanya nini? Wakikuokoa. Kwa hivyo jambo lile ili shetani akilisikia huwa anaogopa sana, haezi kukaribia kabisa, maana anajua wewe unafahamu ukimcha Bwana malaika wake wako pale. Jambo lingine, aya nyingine shetani hapendi, waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 ambaye inasema hivi: watoto ni wakati wa mwisho, Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua kwamba ni wakati wa mwisho. Umeweza kuta watu wanapinga Kristo hadharani, wengine wanakubaliana na nusu ya mafundisho yake, wengine wanakataa, yani wanapinga. Na hata wengine wanasema Yesu mwenyewe kwanza hata si Kristo. Wengine hata kuwachukia watu wanaitwa kwa jina lake wa Kristo. Na nyingine ambayo inafuatia ni kitabu cha Efeso 2:2 ambayo inasema hivi, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Ona, ambaye shetani akijua hiyo, kuna zile roho zinakaa ndani ya watu zinaongoza watu juu dhidi ya kuasi, yani uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Unaona, unaambia mtu kweli ya neno la Mungu, ule mtu anapinga. Unaambia mtu neno la Mungu, mtu anakupinga. Hiyo yote shetani akijua, anajua tayari ushamfahamu yeye na mawakala wake ambao ni watumishi wake wa kupinga neno la Mungu. Nyingine shetani anaogopa ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 ambayo ni fupi tu, inasema hivi: ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Maana anajua kila mara unapoomba kuna thawabu, kuna baraka, kujilinda na madhambi, na usini wako unakuwa mzuri kwa Mungu wetu na inakuwa ni bora zaidi. Aya nyingine shetani anaogopa ni katika kitabu cha Kutoka 20:14 ambayo ni fupi tu, inasema usizini. Maana tumeona zinaa shetani anapenda. Kuna zinaa aina nyingi. Unajua utapokaa unafundisha watu kinyume na neno la Mungu, pia wewe hiyo ni zinaa hiyo. Na zinaa hii inaizungumzia ni ile zinaa ya mtu kufanya mapenzi na mke si wake. Hiyo aya shetani akijua umejua atakimbia, maana ndio dhambi kubwa inaangusha watu wengi mpaka hata walio watumishi wa Mungu, dhambi ya uzinifu. Shetani akijua tu Mungu amesema usizini, katika Kutoka 20:14, shetani huwa anakaa mbali sana na wewe, maana anajua umejua ila zake zote. Nyingine ni hii ya kawaida, hii hata mnaifahamu wa Kristo, ambaye ni inasema hivi katika kitabu cha Marko 16 na aya yake ya 15 inasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aya hizi zote kama vile nimekwisha kuwaelezea watumishi wa Mungu, shetani anaogopa hizi aya kweli kweli na huwa hapendi kuzisikia. Aya zingine ni kiendelea kukujulisha aya zile shetani anaziogopa ni kitabu hichi cha Wakorintho wa pili 11 ya 13 hadi ya 15 ambayo inasema hivi kwa haraka haraka: watu kama hao ni watumishi wa uongo watendao kazi kwa ila, wanayejigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. 15 Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambayo mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao. Wakorintho wa pili 11:13 aya yake ya 13 hadi ya 15. Aya nyingine shetani anaogopa ni hii Mathayo 7:15 hadi 20, anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojigeuza wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Aya 22 anaendelea kusema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya kwa jina lako, kwa jina lako tukatoa pepo, na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi. 23 anasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Shetani akijua haya hizi, unajua, anajua kwamba utatambua hata wale mawakala wake ama marafiki wake ama vibaraka vyake. Anajua hawa watanijua mimi si wa nini, si wa Mungu. Aya nyingine shetani anaogopa ni kitabu hichi cha Yakobo sura ya kwanza aya yake ya 5 mpaka ya 6, inasema hivi: lakini mtu wa kwenu anapopungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Aya hii shetani akijua unaifahamu, maana unaambiwa ya kwamba uombe dua kwa Mungu na tena uombe kwa imani, maana bila imani ombi lako ni kama wimbi lile linalochukuliwa kule baharini, yani linalochukuliwa na upepo. Aya hizi shetani anaogopa sana. Nyingine ambaye anaogopa sana ni kitabu hichi cha Isaya 18:20 hadi 19, ambayo inasema hivi: na wakati watakaokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa waseme sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Mmeweza kuona watu wanaenda makaburini, wanaenda kuongea na watu waliokufa, na wanaona ya kwamba wale wanawasikia, na hapo shetani ameshika watu wengi sana, wakiamini ya kwamba wale waliokufa wako na waendelea kuwa hai, ambapo hilo jambo la kupotosha sana umma. Nyingine ambayo shetani anaogopa ni kitabu hiki ambaye anasema katika kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya yake ya 3 na ya 4, anasema katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tutashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala ashike amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Shetani anaogopa aya hizi kweli kweli. Akijua umezijua, shetani haezi kusikia, haezi kukusikia, anaogopa, maana anajua wewe unamfahamu ila zake zote. Aya hii ya mwisho nitakusomea na nitamaliza ya mwisho, ziko nyingi lakini nakusomea ya mwisho, Mathayo 24 aya yake 24 25, ambayo inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapotosha kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu alijua wapendwa, baada ya kutoka wengi watatokea kwa jina lake, watafanya miujiza na kila kitu. Mpendwa, na kuonya, ikiwa utataka kumpendeza Mungu na uishi maisha mazuri hapa duniani, mtazamaji mpendwa unayependwa na Mungu, si kila mtu atatokea tu awe ni nabii. Ule mtu tumeambiwa tuchunguze, tumchunguze kwanza, maana wengi wanakuja kwa jina la Yesu. Tumewahi kusikia mara nyingi tunaambiwa watu wamekuja, Kristo yuko hapa, yuko kule, nenda hivi, tumeona maafa. Tumeweza kuona kama kile kisa cha kule Shakahola, sitaki kukichambua zaidi, wengi wanajua hao manabii ambao wanakuja kwa jina la Yesu. Kuna kisa kile kilitokea Uganda, ule mhubiri aliyewaambia watu mwaka 2000, kaambia watu wauze mali yao yote, majumba, mashamba, hata withdraw pesa zao benki, waletee Yesu anakuja mwaka 2000. Mwisho waliteketezwa wote kwenye lile kanisa. Manabii wako wengi, si Afrika, si uzunguni. We mwenyewe soma neno la Mungu, kama mtu akuuliza maswali jifundishe kwa watu wa Mungu, na si eti kila kitu unakimbilia. Chunguza kwa makini. Mungu ana sababu na wewe anakuhitaji zaidi katika wokovu. Anataka ujue neno lake ambalo limekomaa ili usiumbeumbe huku na huku. Mtu wa Mungu ni mtu amesimama imara, na ndio unaona Mungu ametuandikia hizi aya ili tupate kuwajua watumishi wa Mungu ni wakina nani na wale wa kupotosha ni wakina nani. Ndio naambiwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 aya yake ya 6 unaambiwa kuna roho wa upotovu na kuna roho wa Mungu. Sasa hizo zote tuzitambue. Msikilizaji, Mungu anakupenda na kwa sababu na wewe ndio maana hata ulipokuwa uko dhambini, yeye akaja akamtuma Yesu ili muamini uokolewe upate uzima wa milele bure. Mungu awabariki zaidi. Msome Biblia na mkienda lile kanisa lolote ambao utaona uende, chunguza kama kweli wanafundisha kulingana na neno la Mungu, na kama hakuna, kimbia tena, funganya virago, kimbia kabisa. Kama mtu akusikiza mafundisho, nunua Biblia yako, soma na kuuliza maswali. Mungu akiona ya kwamba una morali na motisha, atawatumia watumishi wake wazuri, watakufundisha na utakuwa salama.
Mungu awabariki, tukutane katika fundisho lingine, na karibuni. Comment katika channel hii Yesu ndio Njia. Kwa na swali lolote utaniuliza, na zaidi mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Nawapenda na Yesu anawapenda sana. Asante.